Saa inakuja ambao maabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa jinsi Mungu ambavyo anataka kuona dunia watu wakimwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini leo maelfu ya watu duniani wanaabudu Mungu kwa mdomo. Na Yesu alisema, enyi wanafiki, ni vyema nabii Isaya alivyotabiri kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao huniabudu bure, wakifuata mafundisho yaliyomaagizwa wanadamu. Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15:7-9. Yesu wakati anakuja alikuta kuna dini zinaendelea. Mafarisayo walikuwa wakiendelea kuabudu, Masadukayo walikuwa wakiendelea kuabudu, lakini ni wazinzi. Wanawaambia wengine msiibe, lakini wao ndio wanaoendelea kuiba. Wanaambia watu wengine msizini, lakini wao ndio wanazini. Hata leo kuna maelfu ya watu makanisani, hasa waimbaji. Unakuta katika kuimba kwao wanakata viuno, wanakata viuno, lakini ni wazinzi. Mwingine anaimba huku anawaambia kabisa, mwingine anamuonyesha signal hivi, kumbe ile signal anamwambia twende nyuma. Yesu ndio maana kaonya akisema, enyi wanafiki. Leo kuna watu wengi wanaendelea na uimbaji lakini wanafiki. Leo kuna watu wanafanya huduma za kanisa lakini wanafiki. Inasikitisha sana. Naposema waabudu halisi, tunaona kanisa la kwanza walipokuwa wakiingia kuomba, Roho alikuwa anashuka kusema na kanisa. Lakini leo mnaweza kuanza Januari mpaka Disemba huoni chochote, hakuna unabii, karama za Roho Mtakatifu zimepotea kwa sababu kanisa haliko sawa. Kanisa kuna haja ya kujikagua tena. Matendo ya kanisa sio matendo yale. Leo tunapoingia kwenye maombi, watu waombi kama vile Yesu alisema wazi, mnapoomba msipayuke payuke. Naposema kupayuka, maana yake ni kubwabwaja bwabwaja. Unakuta leo kanisa bo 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 bo, ongeza ongeza ongeza. Hapana, kanisa la kwanza halikuwa hivyo. Watu walikuwa wakipiga magoti, watu wanaomba, Roho mwenyewe anashuka. Roho akishuka, watu wataanza kunena kwa lugha za Roho. Miujiza inatendeka, maajabu yanatendeka, waliofungwa wanafunguliwa. Na Yesu mpaka sasa anatafuta waabudu halisi. Naposema kuabudu, ninamaanisha ni mtu anaingia rohoni, unazama katika kilindi cha ndani, roho inaita roho nyenzake, maana Mungu ni roho. Mungu ili umwabudu lazima uzame rohoni, lakini leo sio hivyo. Tunaposema kuabudu kwa njia ya kuimba, inatakiwa mwimbaji uimbe toka ndani ya moyo, uimbe kwa hisia kali. Unapoimba kwa hisia kali, kwa Roho Mtakatifu anashuka. Zamani tulikuwa tunaona kanisa wakiingia kuimba, waimbaji wakiingia kuimba, unaona kanisa linajazwa Roho Mtakatifu. Unaona watu wanaanza kunena kwa lugha, watu wanaanza kutabiri, maana wale walikuwa wanaimba katika roho. Lakini leo waimbaji wanaimba katika mwili ili kufanya kama show, lakini wana mambo yao. Ndio maana hatuoni matokeo. Wanaimba lakini jioni kutoka hapo wanakwenda chaka kufanya maovu. Inasikitisha sana. Naomba tumwone mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Yohana. Yohana ambaye ni mwandishi wa Injili, ambaye ndiye ameandika zile nyaraka nne, lakini ndio ameandika kitabu cha Ufunuo. Yeye kwa ajili ya Injili ilifika wakati akakamatwa, akapelekwa katika kisiwa cha Patmo. Alipofika kule wakamfunga kamba ili aweze kuliwa na wanyama wakali. Lakini kwa sababu alikuwa ameshaapa, kama ilivyokuwa kawaida ya kanisa la kwanza, walikuwa wanaapa wakisema niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Yohana hakuogopa, alisimama kidete. Wakamwacha pale katika kisiwa cha Patmo. Walipokuwa wamemwacha, Mungu akamtokea, akaanza kuandika ujumbe. Ndio maana unaona pale ameanza kuandika maneno mengi mengi katika kitabu kile cha Ufunuo sura yake ya pili na ya tatu, kwa kanisa la Sardi, kanisa la Tiatira, kanisa la Laodikia, ameandika. Baada ya siku wale watesi wakaja tena, wakakuta Yohana anaandika.
Walichukua panga wakamkata mikono, damu nyingi zikamwagika. Wakadhani wamemkomesha. Walipoondoka, malaika wa Bwana kaja akamrudisha mikono. Yohana akaendelea kuandika. Hakuacha, aliendelea kumtumikia Mungu, maana ameshaapa ya kwamba niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Baada ya siku ya watesi tena wakaja wakamkuta Yohana anaendelea kuandika. Walichokifanya, walimkamata, wakachukua nondo ambayo imechongolewa vizuri, wakaichoma kwenye moto, nondo ikawa nyekundu kama kaa la moto, wakamtoboa macho yote, macho akametobolewa. Wakaamini tatu tumemkomesha. Walipoondoka, malaika wa Bwana wakaja akamgusa macho. Walipomgusa macho akaendelea kuandika, hakuacha, maana alikuwa amejitoa, alikuwa ni mwabudu halisi. Akaendelea kuandika. Baada ya siku tena watesi wakaingia pale, wakamkuta anaendelea kuandika. Walichokifanya, walichemsha pipa la mafuta, kwa kutumia magogo yaliyoko pale porini, mafuta yakawa yanatokota. Wakamfunga mikono, wakamfunga miguu, wakamtumbukiza ndani ya pipa. Tukwe. Yohana kaipoingia ndani ya pipa, akazama, akainuka ndani ya pipa, akaanza kuimba haleluya hosana, haleluya hosana. Wale watesi wakashangaa, wakasema huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni mchawi. Wakamimina mafuta, akamwambia Yohana, ondoka, nenda zako. Yohana akaelekea Efeso. Akiwa kule Efeso ndipo akatuma waandishi, akasema nendeni kule Patmo, kuna sehemu kuna maandishi mkanukuu. Ndio tunapata kitabu cha Ufunuo. Tunaona jinsi gani ambavyo watumishi wa Mungu waabuduo halisi ambavyo walikuwa wanajitolea kwa hali na mali, wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Lakini sio leo. Leo watumishi wengi wako kimaslahi. Mtu anaanzisha kanisa, muda mwingi, mada nyingi, anataka pesa. Vikao vingi vya kanisa havizungumzii habari za kuokoa watu, vinazungumzia habari za pesa. Lakini hakujatuma pesa. Yesu amesema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Lengo la moyo wa Mungu ni kuhubiri injili kanisa. Lakini kwa bahati mbaya kanisa tumehama kwenye lengo. Kanisa limerudi kwenye system kama dini. Kanisa limetoka kuwa waabudu halisi. Napoangeuka nyuma miaka ya 90, miaka ya 80, kanisa wakiingia kwenye kuomba, ulikuwa unakuta kanisa zima wanalia machozi. Mpaka makanisa Kipentekoste yaliitwa makanisa ya kulia. Lakini leo sio hivyo. Leo kanisa limejichanganya na mataifa. Kanisa limepotea. Kanisa limepoteza nguvu zake. Inafika wakati kwa sababu kanisa limelala, watu wanakimbia kwa manabii wa uongo ili kutafuta miujiza. Maana wanapokuja kanisani hawaoni chochote kwa sababu kanisa limemwacha Bwana. Nashauri kanisa kila mmoja kwa nafasi yake amrudie Bwana. Kila mmoja kwa amtafute Mungu wa kweli kama alivyokuwa wakimtafuta Mungu watumishi wa Mungu wakina Elia. Elia namuona, ilifika wakati kwa sababu ya maombi akasema, naomba ijulikane Mungu wa kweli ni yupi. Elia katika kuomba kwake mpaka magoti yake yalikuwa na sugu kama sugu la mbuzi. Alikuwa ni mwombaji mahiri na Mungu akawa anaonekana kwake. Mungu ni yeye yule yule aliyetenda kazi kwa Elia, aliyetenda kazi kwa Musa, aliyetenda kwa Yohana, niye yule yule ambaye anatenda kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu aliyekuwa anatenda ndani ya Kristo Yesu anatenda ndani ya kanisa, lakini leo hakuna miujiza. Tunasikia kwenye hadithi, tunasema hapo zamani Yesu alikuwa anafanya, lakini tunataka tuone leo viwete wakitembea kwa jina la Yesu. Tunataka tuone leo viziwi wakitembea kwa jina la Yesu. Naomba kila mtu ambaye anamcha Bwana angepoteza ili arudi kwenye system, tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Niombe utafakari mpendwa, popote ulipo unayenisikia, naomba kwenye system, acha kujichanganya mataifa. Leo nimegundua Waelfu ya Wakristo wengi na watumishi wengi, waimbaji wengi ni wazinzi. Kwa sababu hiyo Mungu ameliacha kanisa. Kanisa limemwacha Mungu na Mungu ametuacha. Maana alishasema katika kanuni zake, mkinitafuta nitaonekana kwenu, lakini mkiniacha nitawaacha. Kwa naomba kanisa tumtafute Mungu, na Mungu muumba mbingu na nchi ataonekana kwetu. Naomba kwa maneno haya.